Ni afueni kwa wakulima wa kahawa kote nchini baada ya mahakama kuu ya Kerugoya kutupilia mpango wa malipo ya kahawa DSS uliopendekezwa na serikali. Katika uamuzi wake, Jaji Edward Muriithi ameeleza kuwa taasisi za serikali zilikosa kuhusisha wakulima wakati wa kuweka sheria hizo. Wakulima waliokuwa mahakamani kusikiza kesi yao walijawa na furaha, sherehe zikiibuka nje ya mahakama ya Kerugoya. Aidha, wanasema wamekuwa wakisafiri muda mrefu kutoka maeneo tofauti kunapokuzwa kahawa, jambo ambalo limekuwa gharama kubwa kwao. Wakulima walipeleka kesi mahakamani kumshinikiza waziri wa mashirika kusitisha mpango wa malipo ya moja kwa moja wa DSS, kwani walitaka kulipwa kupitia vyama vyao vya ushirika.
Yes. Public participation principle, both prior and post-formulation and gazettement under Article 1181B of the Constitution was violated. In addition, the facilitation through a regulatory impact assessment statement, which is important for effective public participation, was not done. And the National Assembly Committee on Delegated Legislation did not facilitate public participation at the stage of its committee deliberations.
But today is a great day. Today is a new dawn to the coffee production in this country. Today, we thank the Court of Kerugoya and Justice Muriithi. Muriithi, you are a man of people, and you've served the coffee farmer the justice they have been looking for.
We are very happy because the judge have declared that the 2024 regulations are not valid. So we are very happy with that decision because it was not for the farmer, it was against the farmer. So we are very happy and we uphold the court for giving us the justice we required.
Muungano wa walimu KUPPET.